Swahili Kid.
Inakuaje?
Swahili boy. Ah, niko poa brother, sijui.
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Swahili boy.
Yes, Swahili boy.
Okay. I love it, man.
Thank you brother.
Umepoa bana.
Eh bana, ana nuru eh.
Eh, ana nuru, ana nuru.
Yeah, wewe unamwangalia ni msanii.
Kijana ana nuru.
Yeah.
So first of all, sitakuwa napiga mastori at no particular order.
Mhm.
Ngoma ambayo umeingia nayo hapa ni Taarifa huko na Mbosso.
Ndio.
Idea ya haraka haraka, hii ngoma ilikuja vipi? Cause ni ngoma ambayo inampa taarifa mtu ambaye una share naye mpenzi. Idea ilikuja vipi mpaka hii ngoma ikaweza kufanyika na Mbosso aliingiaje humu ndani?
Bwana, kwanza idea mimi nilipata, nakumbuka siku ambayo nilipata tajiri aliniacha mwenyewe nipo chini studio.
Mhm.
Kuonekana vifaa pale, Trona akanitumia beat, nikapata ile beat. Kwa wakati natafuta tafuta idea, nikaona bwana, mbona naweza nikaandika kitu kama vile cha kumtupia mtu kijembe, labda mke mwenzie au mume mwenzie, si unajua. Nikaona mbona nimepata kitu cha kumtupia mtu kijembe. Kweli tajiri akaja akasikiza, akaona hii nyimbo ni kali sana. Kuna wimbo wa kwanza nilifanya na brother Mbosso, akaniambia achaneni na huo wimbo, fanyeni huu sasa.
Mm.
Ah.
Kwa ndo tukapata.
Tajiri ambaye ni Simba sasa.
Tajiri sasa ni nani tena
Tajiri mwenyewe Simba
Kwa hiyo yeye ndo pia alipendekeza kwamba Mbosso aingie humu
jamani?
alipendekeza, alisema bwana fanya na Mbosso mtaua.
ndani. Kwa hiyo mna collab mbili na Mbosso ukiachana na ita.
Kuna nyimbo moja hatujatoa yes.
Okay. Sawa. So first of all, leo nataka tufahamu kila kitu kuhusiana na D Voice. Of course tutazungumzia ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu yako. Hivi jina la D Voice lilikuja vipi?
D Voice jina langu lilitokea mtaani kule, si unajua mimi jina langu kama naitwa Abduli. Kwa hiyo ukilikatisha ile duli duli kwa watu wakakata D. Kwa kipindi kile nipo dogo janja na imba imba, wakasema dogo ana voice, ana voice, kwa hiyo nikaitwa D Voice, D Voice.
Ni.
Nilipewa tu na my brother kwa street.
Okay.
Ni jina ambalo ulitoka nalo mtaani.
Yeah, yes.
Na kwa nini ulianza kuanza na influence ya muziki wa Singeli? Kwa sisi tulikufahamu kupitia aina hiyo ya muziki wa Singeli kabla hujatambulishwa WCB, na ulivyofika WCB of course kuna vitu vimechange, lakini muziki ambao ulikutambulisha na watu kaanza kukufahamu ilikuwa ni Singeli. Kitu gani kilikuvutia?
Kwanza mimi napenda niseme kwamba sawa nipo WCB, lakini mimi bado asili yangu ni Singeli. Yaani mimi ni mwana Singeli kabisa. Hata hivyo kwamba nimefanya Singeli kutokana kwamba ulikuwa ni mziki ambao wanaofanya wenye uwezo ni wachache sana. Singeli ukiangalia wanaofanya uwezo ni wachache. Pia ilikuwa ni mziki ambao kimtaani, yani ndio studio ambazo zipo karibu, yani tofauti na kusema labda kama Sitemeke kule, yani studio za Singeli ni nyingi kuliko tu kutafuta studio za Bongo Flava. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwanza ni mziki ambao nilikuwa naupenda, pia nilikuwa naamini kwamba ni mziki ambao kuna sehemu utanifikisha. Sababu hata ukiangalia mimi WCB nilikuwepo, nipo kwa ajili ya Singeli.
Mm. Mm.
Hata hapa mimi nilipo nipo kuwakilisha wanangu wa Singeli wote, wasanii wenzangu wote wa Singeli.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nipo hapa kama mwasilia wa Singeli.
Mm.
WCB wameamua kunichukua kwa ajili ya kusupport Singeli ifike mbali zaidi. Singeli ilikuwa inafika mbali, lakini sasa kuna ile ukubwa, hata ukiangalia sasa hivi views namba nini tofauti na wasanii wengine wa nje.
Mm.
Sababu ukiangalia Singeli namba nyingi sijui ni milioni 5, ambao ukiangalia kwa wenzetu huku ni vitu vya kawaida hivyo, milioni 5 ni namba ndogo sana.
Mm.
Na, yeah.
Kwa WCB nipo pale kwa ajili ya kuwakilisha wasanii wenzangu wote wa Singeli ambao tupo tunafanya, wapo mtaani ambao bado tupo katika ambao washaanza kurekodi kutoa hiti. Mimi nipo pale kuwakilisha.
Mm.
Kwa hiyo nipo fanya Singeli kwanza ni mziki ambao naupenda, pia nauweza, hata ukisikiza mwenyewe bwana. Sijisifii kwenye Singeli, mashallah Mungu ananisaidia najitahidi.
Na wewe unajiona kwamba ndio
Nice.
Kijana ameiva bana.
utafika, na wewe unajiona ndio unaweza ukaipeleka Singeli pia mbali zaidi?
Nashukuru Mungu kwanza sehemu nilipokuwa ni sahihi. Kila Mtanzania anajua kwamba WCB haijawahi kutoa msanii mdogo.
Mm.
Msanii ni mkubwa always, na kama taasisi kama viongozi wameamua kusupport Singeli, na mtani wa Singeli ni mimi, na maana nikisapotiwa mimi, nitakapofika mimi watafika na wengine ambao wapo mtaani, ambao wapo pia katika hii industry wanafanya Singeli lakini bado hajapata nafasi. Mimi na imani watu wengi wanajua nguvu ya tajiri yetu Diamond Platnumz, na maana anapoamua kushikilia kitu tofauti na mimi, labda ningesema bwana nataka nipeleke Singeli International, nguvu yake ilikuwa ni ndogo kwa sababu yeye ana nafasi kubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini Singeli kuna sehemu itafika kutokana na mimi nilipo, nitakapofaidika mimi na kuna wengine ambao wapo chini, kwa sababu mimi nipo sawa safi, lakini haimaanishi kwamba eti sitofanya collaboration na watu wenzangu wa Singeli.
Mm.
Yeah.
Kama kuna mwana yote wa mtaani wa Singeli ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, anatamani ajue kitu fulani kuhusu Singeli, kwa sababu Singeli ni ya kwetu. Tuseme sasa Singeli tumeivaa ni ya kwetu, na maana lazima waliokuwa mtaani ambao wapo tuisupport Singeli, kuna sehemu ifike. Kwa hiyo mimi na imani sana kwanza kwa taasisi yangu, uongozi wangu wote, kuna sehemu fulani Singeli tutaifikisha.
Mm.
Kuna story niliwahi kuisikia hapo hapo kwenye Singeli kabla tuja switch kwamba kabla hujasainiwa WCB kuna wasanii wakubwa tu wa Singeli ulikuwa unawaandikia ngoma na hizo ngoma zina hiti mpaka leo hii
Ndio. Ndio.
Nzuri.
Ndio.
lakini ilikuwa ni uandishi wako. Sijawahi kukusikia ukiongea, labda hata wao kuwasikia wakiongea.